Jumuiya ya Kimataifa ya Kiislamu ya Helping Hand kutoka nchini Marekani na yenye tawi lake nchini Tanzania imekabidhi jumla ya printa 200 kwa mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo la kusaidia kukuza elimu na maendeleo katika mkoa huo. Katika mazungumzo yake na KTV TZ Online mara baada ya kukabidhi, afisa programu ndugu Hassan Kimbwembwe ameelezea lengo la kutoa mchango huo kwa mkoa wa Kusini.
Leo tumefika hapa kwa mkuu wa mkoa Unguja Kusini kwa ajili ya kutoa msaada wa printer kwa kushirikiana na taasisi ya Muzdalifa ya Zanzibar. Hizi printer zimetoka moja kwa moja Marekani na chini ya programu inaitwa In-Kind Program. Kwa hiyo hii programu tunafanya kila mwaka, na mwaka jana kwa mfano tumeleta container 20 ikiwemo hizi za printer. Kwa hiyo lengo hasa ni kuweza kukuza elimu ya Zanzibar, na printer hizi kwa kipindi hiki zitasaidia sana katika yale madarasa ya online learning ambayo yanafanywa na baadhi ya shule za serikali na hata pia Wizara ya Elimu Zanzibar na pia upande wa bara. Kuna mafunzo mbalimbali yanafanyika na walimu huwa wanatoa kazi mbalimbali na wazazi huwa wanatuma kazi kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo hizi zitawawezesha walimu pamoja na vituo vya afya ili waweze kufanya kazi zao kwa uzuri zaidi katika kuboresha swala zima la elimu na hasa upande wa Zanzibar. Kwa kipindi hiki hususan kipindi hiki cha COVID-19 kwa maana ya corona, tunahamasisha taasisi zingine zijitokeze kuisaidia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Pale ambapo tunaona serikali haijafika, basi sisi kama asasi za kiraia tunalazimika kufikia eneo hilo. Huu msaada ni miongoni mwa misaada ambayo tunatoa vifaa pia vya hospitali ambavyo tumekabidhi kipindi cha nyuma, ambavyo sasa hivi na hakika vinatumika kwenye janga hili la corona. Kwa hiyo tukaona pia kwa upande mwingine wa sekta ya elimu tuiguse. Kwa hiyo tuna uwezo kama sisi kama asasi za kiraia tuweze kuisaidia serikali pale ambapo tunahisi kwamba kuna shida ya kuweza kuisaidia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, pamoja na shukrani zake kwa asasi hiyo, ameahidi kuwa lengo la kutolewa kwa printa hizo litatekelezwa kama lilivyokusudiwa.
Nami nishukuru sana, nizishukuru taasisi zetu mbili hizi ambayo ni Muzdalifa na Helping Hand kwa msaada wao mkubwa sana waliouleta katika mkoa wetu. Msaada wenyewe kwa siku ya leo ni printer 200. Printer 200 sio msaada mdogo, na kwa kweli niseme kwamba printer hizi zimekuja wakati sahihi, wakati ambao dunia pamoja na sisi Zanzibar na mkoa wa Kusini Unguja tuko katika harakati za kupambana na gonjwa la korona, na wote tunafahamu wakati huu ni wakati ambao takriban shughuli zote na hasa zile za kielimu zinaendeshwa kwa njia ya electronic, kwa maana ya kompyuta na printer. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimepokea kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na tunawashukuruni sana. Lakini pia niipongeze na kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kwa jitihada kubwa mbalimbali inazozichukua kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanapata maendeleo. Na moja ya jitihada ambayo mmeieleza wenyewe ni kwamba moja ya jukumu la serikali kwa wananchi ni kusamehe kodi kwa vitu ambavyo vinakwenda moja kwa moja kwa ajili ya misaada, vikiwemo hizi printer na vifaa vingine. Kwa hiyo baadhi ya wakati huwa tunasahau mchango wa serikali kwenye misaada ya namna hii. Kwa nishukuru kwamba nyinyi mmeweza kutambua mchango huo wa serikali na wananchi wenyewe wameweza kufahamu kwamba serikali yao imekuwa na utaratibu wa kuweza kusamehe kodi kwa baadhi ya mizigo, ikidhamiria kwamba itoe unafuu na kuwezesha taasisi hizi binafsi ziweze kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya taifa. Nadhani wote tunafahamu kuna mipango ya kitaifa ambayo inaitwa Mkuza, na moja ya lengo la Mkuza ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi zinashirikiana na sekta ya umma kuleta maendeleo kwa taifa letu. Niseme tu kwamba Niwaahidi kwa niaba ya viongozi na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, tutatumia msaada huu kwa malengo yaliyokusudiwa, hatutafanya vinginevyo. Na mimi niwaambie tu watendaji wenzangu kwamba tusifanye vinginevyo, kwa sababu tutapoteza ile heshima yetu na tutakosa imani mbele ya jamii hii ya asasi za kiraia.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.